Akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala mawaa wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu. Vivyo hivyo mwapasa wanaume wapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke hujipenda mwenyewe. Ampendaye mke anafanya namna gani? Haleluya. Kuna ofisi mbili. Ofisi ya kwanza ni kutii. Hiyo ni ofisi ya kina nani? Ya salamu yako mwenyewe za ofisi yetu ni kutii. Salamu yako wa mama, salamiana. Wanaume pia salamiana, ofisi yetu ni kupenda. Haleluya. Kuna ofisi mbili ya kupenda na kutii. Haleluya. Ukitaka kuishi dunia hii, saa hii niko nazungumza topic yangu, nazungumzia vitengo ngapi? Mbili, kupenda na kutii. Kila mtu lazima achunguze ako kwa ofisi gani. Unajua wakati mwingine wanaume wana crossing, wanaenda kwa ofisi ya wamama ya kutii, wanasema nimekutii mke wangu. Wewe umempenda. Na wamama nao wana cross, wanasema mabwana kwamba nimekupenda. Hiyo ofisi yako si kupenda, ofisi yako ni kutii. Kwa hiyo kuna ofisi mbili. Kila mtu lazima achunge ofisi yake. Ukichunga ofisi yako utafaulu. Haleluya. Haleluya. Wacha nianze na ofisi ya wamama. Kama unapenda mzee wako, kwa mfano amekaa nje amelala siku tatu au ina chakucha nyumbani, asikucha anaingia kwa nyumba, kama unataka tu cha muone nasikia bwana anakuja, kitu cha kwanza unatoka unakimbia kumkaribisha. Mwenye bakasema ngwali kukaribisha wote mile. Haleluya. Unakimbia kumkaribisha kusema karibu sana. Amen. Yeye ni boss wako. Ukimkaribisha akikuja, akiingia kwa nyumba, kimbia kwa jikoni. Haleluya. Hapana uliza maswali yeye. Salamu yako mwenyewe ukisema hapana uliza maswali. Unajua mama wengine jana ingie na mswali anasema umekuwa wapi siku mbili sijakuona, anaanza kelele, yani anafanya bwana anakuwa na stress. Hata kabla hajakaa, leo ulikuwa wapi maswali na ya pili ulikuwa wapi, ulitembeaje, sababu gani ulikuwa, yani maswali taka moja maswali 10. Hapana uliza yeye. Haleluya. Akisha kuoka, umeenda kwa jikoni umetengeneza nini? Chai leta, lakini tengeneza chai fupi. Bwana hapana uteke chai kumurukusa. Amen. Fupi chai nini? Kama ni acha niunganishe. Kama ni kupika pia ugali, hapana chukua tu maji na unaweka nyama ndani. Haufanyiki hivyo. Kawaida wa mama najua vile mnapika, sivyo? Unakaranga kwanza nyanya, vitunguu. Haya, nyama hiyo fry kwanza, endelea, hapana mwaka maji haraka ndani. Hiyo ni dawa ya mapenzi. Haleluya. Ni dawa ya nini? Hata ukiweka kitole tu ndani na bwana yako kama ni rangi ufanye nini? Maajabu. Tamu. Ukisha kufanya hivyo tu basi ndio mnaweza kuongea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio ofisi ya mama. Alafu mambo mengine mtaulizana kwa sababu kwa nyumba kuna room mbili. Mtaulizana huko. Maana uliza hapa, tena usiulize kwa watoto wako. Mambo mengine sababu zingine utauliza kama mko kwa room nyingine. Au ile ni wewe sisi tena ningi na wewe. Acha niseme kuna wao wamama wamenyamaza kabisa vile nilikuwa nazungumza. Au pia nilikuwa nazungumza kwao. Si ndio wamama? Sikiliza yao sasa. Na wewe mwanamume ofisi yako ni kupenda. Sasa mimi nilikuwa nimesema kukaranga vitu kufanya nini, hiyo ndio kutii na kukaribisha vizuri. Na unajua wakiwa wakanda akikuja wanasema sema bulungi wanji akapiga mako. Lakini Kenya hawafanyi hivyo, sio?
Wazee nayo kama umekaa huko nje, hapana kuja mikono tupu.
Amen.
Ukikuja lazima ukuwe na kitu.
Yes.
Hawa mama wanatakanga wapende na kitu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umeshindwa sana, nunua hata kitambaa umletee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nunua nguo yoyote mletee, ubebeko kitu cha kufurahisha. Amen. Usikuje tu. Haleluya. Kama umeshindwa ununueko kitu, sivyo? Wamama wanataka anunue nini?
Peremende.
Eh? Sweet.
Peremende.
Hata unaweza kununulia hapo sweet kama hakuna pesa. Haleluya. Ukikuja unasema, "Mke wangu nimekununulia hapo," atafurahi.
Amen.
Unapanga mpango mapema. Haleluya.
Amen.
Mambo yatakuwa mazuri. Amen.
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 Hapana kuja bila kitu. Kuja kama umejitayarisha, unakuja kwa nyumba yako. So, wazee mwasi hapo, sikolamu, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tena neno lingine wazee, hapana fanyisha mwanamke kazi sana, sababu yeye ni msaidizi. Yesu, nani, Mungu alipoumba mwanadamu, alivunja mbavu yako, akatengeneza huyu, na akasema huyu atakuwa nini? Msaidizi. Watu wanachukua wamama wanafanya kazi, akole kazi mpaka matuke kabisa karika kila. Omukhasi alima sa, alima kimima sa, ewe sorakho mundu ta. Alima sa mala kumukongo kwifumba. Wewe khali ulifanya kazi leo, wakunaenda kwa kazi. Inatakana pia uhurumie mwanamke kwa sababu yeye ni msaidizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Usimpe kazi ka. Wewe mwanamke mahali wewe umeshindwa, unaona mkono hii? Unaona? Si bwana ndiye anakusugua? Mwanamke ndiye anakusugua?
Yes.
Unafikisanga hapo?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe, huyu ni msaidizi wako kwa kila jambo, anakusaidia. Iwe kwa shamba anasaidia. Iwe kuchunga ng'ombe anasaidia. So kholo mukhasi kama mwayi ta. Ati ko mwayi ali ta.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Endo balino basakhulu bali khumenya. Yaani kamakhuwa kabechanga abulani mwasimana sana. Ewe nomusima ata onyala wasinga kwa bintu.
Amen.
Namwe tata mama. Mbo kweso mukhongo sasa bintu bana okhole ewe bana ewe khaba yeti. Aya, neno lingine wamama, kama unapika ukali, narudi huku kidogo. Kama unatengeneza ukali unapika, unajua ukiwa kwa nyumba na watoto wanakula sana. Wanakula sana, hata mzee anaweza kulala njaa. Ngoja wakati mmelala usiku, peleka mkono wako polepole, we mama, ushike tumbo ya mzee. Alishiba au hakushiba?
Yes.
Hata kwa usingizi unashika tumbo yako.
Yes.
Alishiba au hakushiba?
Amen.
Sasa kwa sababu watu wengine wamama wanaleta na watoto wako mahali hapo, watoto anaweka ukali yake yeye na watoto na mzee. Watoto wanamekanga ukali haraka ng'ongo. Mzee kabla hajafanya mara mbili, watoto tatu nne, kilingano tatu nne, mpaka mzee analala njaa. Sasa wewe unafikiria ameshiba, kumbe amelala kwa sababu hiyo tu. Anasema tu iko vizuri, lakini mukali khaloma mulu mukhasi no kakhukesia sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Omwono omusecha wuwo. Nobona oli kama bana bali, watoto watamaliza vyakula kwa sababu ya mzee asishibe, kata ukali kidogo weke kando, Watoto wakule, na hata wewe na wewe au wewe ukule na mzee.
Yes.
Alale kama ameshiba.
Amen.
Hiyo ndio mzuri. Sasa kwamba kwanza wamama kama zimekule. Umwana kwa yeye ni akomesi. Abulaji. Lakini hakikisha tumbo ya mzee iko mzuri. Na mtamani. Hakikisha tumbo ya mzee imekuwa namna gani? Hiyo ndio dawa ya mapenzi. Kupika vizuri, kutengeneza vizuri, maisha inaweza kuwa mazuri. Acha.
Nisomee kwa mstari mmoja hapa kidogo, leta. Mke mwema mzee wake anamwamini, hatakosa kupata nini? Mapato. Hata akiwa mbali anakumbuka, lazima nimpende mke wangu. Acha niende haraka tena nisome mstari mwingine. 19 Mithali, mstari 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na nani? Na Bwana. Mke mwenye busara, huyo mwanamke ulipewa na Bwana. Ndio sababu gani? Sababu yake mmeishi kwa muda mrefu. Haleluya. Haitakani mchokozane. Wakati mnagombana, bwana anagombana, bibi anagombana, yaani mnafunga baraka kwa nyumba yenu. Mungu hawezi kuwabariki. Haya, wacha niendelee kwa kidogo tena. Sikiliza. Mithali 18 mstari 22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kama umepata mwanamke huyu, umepata kitu chema, na hiyo ni kibali kutoka kwa Mungu.
Amen.
Favor. Haleluya. Usifikiri ni mwanamke tu, yeye ni kibali. Wacha niko naenda na speed, sasa enda na mimi na speed tena. Haitakani kuchokozana. Yaani wakati mwingine wamama wanapenda kuchokoza waume sana. Haleluya. Mwanamke mchokozi haitakani. Kuchokozana si vizuri. Alafu hapa Mithali 21 mstari 19 inasema ni afadhali kukaa katika nchi nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Yaani unyala wamenya musibala fulani, afadhali umenye musibala fulani khukhila omukhasi nakho. Yaani ewe wakonile, omukhasi akhosa ndele, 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 oli omusecha ali sulale, ndele, ndele, ndele. Haleluya. Sulale mama. Usingizi anashika mwanamke, bwana, na wewe ndele, ndele, ndele. Asios. 21:9 inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya tarimu kuliko katika nyumba ya bwana mmoja na mwanamke mgomvi. Yaani afadhali wiche wikhale mulusuli munga kumenye khukhila omukhasi nakhuyokelela. Wombakha nga kumenye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua haileti baraka. Nilienda kwa nyumba ingine huko Tongaren, tulikuwa tumekaa, mwanamke kumbe wamepitana, sisi hatujui, na tuko mbali huko Bukeni. Mwanamke wakati alikuwa ana, sisemi kutubu ni mbaya, lakini vile alisimama kutoka saa, kumbe wamepitana, sisi ni Wakenya hapo. Akasimama tu, osma, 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 saa 11, osma, osma, saa 12, osma, osma, saa 1, osma, osma, saa 2 musiro, osma, osma, saa 4, osma, osma, saa 5. Omusecha kaloma ali, mwana ndi khwicha ndi khukhupa. Awo Mukristo ni kwa wao. Ese nako nenarenga busa nono musikimu muno kulabita wapi? Tapitia wapi kwa sikimu hapa? Haleluya. Nikae akaendelea tu, imefika saa 5 usiku. Osma, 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 osma. Omusecha karakho byakhulia mwene kacha khutekha, mala efwe bakeni munju mwomo. Omusecha kacha khumweyia kamandu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua alifanyaje? Alifanya tu hivyo mpaka asubuhi. Sisi tukaamuka asubuhi, tunaenda kuoga, tunapita tu kwake. Osma. Omusecha kama sana msinde kasi kwa basi. Bwana asifiwe. Mala pastor ni, nono khwaloma khuli abo pastor bwawa, mala khuli musikimu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo khuli pastor, msamehe, forgive her, samehe. Hatujui aliona nini, hatujui shida ya nyumba hiyo. Tukaoga haraka, tukatoka, tukakuja. Tukamshukuru Mungu kwamba asante kutuepuka, kutusaidia. Si anaingilia ninyi, hamfanyiki hivyo, niko nazungumzia huko kwa sikio. Haleluya.
Amen.
Inatakana wazee pia mkuwe na hekima kukaa na vyombo, kama Biblia ndio inasema. Paulo anasema uwe na hekima kukaa na hawa na hawa, na Mungu anaweza kufanya kazi. Zaidi sana nimesema ofisi ngapi? Kupenda na kutii. Alafu sita ambaye nikimaliza ujumbe huu, sita ambaye nakuangako. Natakana mzee pia kama unapenda wakwao wakikuja, wakina wajomba, wakina shangazi, uwe tayari kuwakaribisha. Unajua watu wanafanyanga hivi. Wakikuja wakina bwana mwanamke anakaribisha vizuri. Wakikuja wakwao anakaribisha vizuri. Haleluya. Amen. Nakana wakikuja wakina bwana wanakaribisha vizuri, na bwana pia wakikuja wakina mke wanafanya namna gani? Yaani upande kuwili nakana kuwe na heshima. Ndio Mungu awatembelee, awabariki. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Unajua tuliingia kwa nyumba ingine. Bwana amepika bibi kabisa na ni wahubiri wameokoka. Lakini unapoingia mo, nibalekha na khupana, ni wama wakikaribisha wageni, bapanda kile meno bali. Bali karibu mwana wa Wele. Mara hiyo amekhupananga. Karibu watoto wa Mungu. Wakati natoka, basi na wanarudiana tena. Hiyo si maisha mzuri. Hiyo ni maisha ya shetani. Na Mungu hawezi kufanya kazi kwa njia hiyo. Inahitajika kupendana. Haleluya. Inatakana wamama pia kutii wanaume. Kwa njia hiyo Mungu anaweza kuwabariki. Haya maneno mengine, kama mmepitana wewe na bibi na bwana, msiongeenge hapo kwa sitting room watoto wakisikia. Hiyo maneno mtaongea mkiwa huko kama mlipitana. Lakini tabia ambayo mnafanyanga, mnachokozana hapo, mnapitana, hiyo ndio watoto pia wanakopa mtindo huo. Haleluya.
Amen.
Mtindo ambao mnafanya hapa, watoto pia wanakopa. Wanasema, "Unajua baba anafanyanga hivi, unajua mama anafanyanga hivi. Mama ni wabaya sana." Hao wanaiga watoto pia vile mambo inaendelea. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Nataka kumaliza kwa sababu nimechukua dakika 10 tu, niko namaliza, na nikasema ya kwamba tusimame imara ili Mungu afanye muujiza. Na kama uko hapa pia, nikimaliza, namaliza nikisema hujaokoka na umeamini, kwa sababu kuna kuokoka na kukombolewa. Kuna mtu ameokoka lakini hajakombolewa. Ikifika wakati wa kimila kuna maneno tofauti tofauti. Kama uko hapa na hujaokoka, hujakombolewa, niko hapa kuombea uokoke. Hata kama umesindikiza, wewe ni mtu wa ukoo, mjomba, nani, umekuja na hujaokoka, wokovu ni kipawa kutoka mbinguni. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Kumkaribisha aingie kwa moyo wako. Wokovu si dini, wokovu ni kumkaribisha Yesu. Kuna dini nyingi duniani, lakini Yesu mbinguni anaangalia nini? Wokovu. Na atakuja kuchukua kanisa lake wale watu wameamini, wameokoka. Sababu wokovu ni kipawa kutoka mbinguni. Nimesema au sisema? Haleluya.
Amen.
Inahitajika watu wabadilike, wamwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Hiyo ni sababu Yesu alikuja hapa watu waamini na waokoke. Ukiamini unaenda mbinguni. Praise the Lord.
Amen.
Siwezi kuongeza mambo mengi sana, lakini nimesema juu ya wokovu. Na kama uko hapa hujamkaribisha Kristo kama mwokozi wa maisha yako, hii ndio nafasi kumkaribisha yeye aingie ndani yako, utembee na yeye. Haleluya. Ukimkaribisha atakuwa mwokozi wa maisha yako. Amen.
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 Watu tunasemanga okoka, anasema Mungu anasaidia yule anayesaidia. Sababu ya kujitetea. Mwingine anasema kunywa kitoko osilewa, ati Yesu alitengeneza pombe. Mwingine anasema sababu ya pili, anasema nitatembelea nyuma, naenda moto umezima. Utasimama nyuma wapi? Samea ndugu. Mwingine anasema sikusamea, tutasameana mbinguni. Mbinguni hakuna kusameana, ni hapa duniani. Wamenyele sikholo sana unyomere washeta. Amen. Haleluya. Aliwela yeta uyeta, alinywakho mititi okhamela. Tawe.
Ni kamakhuwa kako, na uko hapa na hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo, inua mkono kama ungependa Mungu nikuombee. Haleluya!
Amen.
Usiogope, acha nisimama hapa. Yaani watu wako hapa.